Hii kesi pona pona yenu mahakama, pona pona yenu kuonekana nchi hii Tanzania tuna mahakama, tuna vyombo vya kutafuta haki. Pona pona yenu ni Mbarikiwa aonekane hii kesi ameshinda, na najua kushinda ni vigumu mno, na kama tu atashindwa kwa namna yote, hata mwambie alipe faini, mtakuwa mna mahakama ya kibwege mno, ya kibwege, ya kipumbavu ambayo haifai mtu yeyote kupeleka malalamiko yake. Haifai mtu yeyote kupeleka malalamiko yake. Unapelekaje malalamiko kwenye mahakama ambayo kielelezo namba moja cha utetezi wa hao waliomshtaki kuonyesha kwamba ni wa kweli wameshindwa kukiita, wameshindwa kukileta kwenye mahakama? Hiyo ni mahakama tena hiyo? Haleluya, mtu wa Mungu, nitajaribu kutumia kila nafasi ambayo Mungu atakuwa amenipa, kila nguvu ambazo nitakuwa nazo kuongea, na kila namna nitakayoweza kuongea au kuwasilisha ujumbe wangu au yale ambayo nilitaka watu wayajue na wayafahamu. Nitatumia kila nafasi, kila uwezekano, kila nguvu nitakayokuwa nayo, kila namna nitakayoweza, nitatafuta watu wapate kujua kile ambacho nitaka wakijua, wakifahamu. Kuna wimbo niliimba haujaangaliwa na watu wengi, na niko na mpango niutolee video, lakini bado pamoja na huo wimbo nasema pana, nafikiri kuna jambo la ziada natakiwa nilifanye. Bado niko na hoja yangu kiujumla. Sitataka sana kuhubiri injili nyingine injili kabla kwanza hatujabezi kwenye ile eneo kwamba kwa nini huyu mtu ambaye anaonewa hapewi haki yake. Ni kweli tunakuwa tunaishi kwenye nchi tunasema ni Tanzania, nchi yenye uhuru, nchi yenye amani. Ni amani ipi? Ni amani ya namna gani? Ni amani ya akina nani? Akina nani wana amani? Okay, sijajua, lakini kwa upande wangu mimi na sisi ambao kwa namna moja au nyingine, unaona kuna ndugu yako ameumizwa, kuna ndugu yako pale, kuna damu naiona imemwagika. Kuambiana ni nchi ya amani ni mwehu na asiye na akili tu anaweza akakubaliana na sentensi kama hizo. Sasa niongee klipu hii kwa hatari yoyote, kwa hatari yoyote, kwa kuwa mimi nakuwa nafahamu kwamba kuishi kupo, lakini pia kufa kupo, tatofautiana namna ya kufa au sababu iliyotua. Niongee klipu hii kwamba ikiwa mahakama itatoa hukumu ya kesi ya Mbarikiwa ambayo alitangaza kuhusiana na ukiri wa yule aliyekuwa mkurugenzi mkuu wakati ule Said Hussein Masoro kuua mtoto wake, ikiwa mahakama itatoa hukumu ya ile kesi, iwe ni faini, iwe ni kifungo, ikiwa mahakama itatoa hukumu ya ile kesi bila kutolewa print out ya mazungumzo ya simu ya kawaida, ilipigwa simu ya kawaida, simu ya kawaida. Kwa hiyo ikiwa mahakama itatoa maamuzi ya ile kesi bila kuwa na print out ya hayo mazungumzo, natangaza hivi, Tanzania tutakuwa hatuna mahakama, kwa sababu yule anayekalia kiti cha mahakama pale kama ni hakimu yule, ndo utasikia neno mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imemhukumu fulani na fulani na fulani, mahakama fulani. Maanake yule ndo ambaye anashikilia dhamana ya kuwasilisha mahakama huwa inafanya nini. Mahakama kazi yake ni nini? Ni kutetea kina nani? Ni kutafuta haki wapi? Japokuwa kimsingi kinachoitwa haki kwenye dunia ya sasa kwamba mahakama unaenda kutafuta haki, kimsingi ni haki ambayo kuna watu wenye haki wanazimiliki haki, alafu kuna wengine tunakuwa hatuna haki wala hatuzimiliki haki, kwa sababu kama mtu anaweza akalalamika kuuawa kwa mtoto wake, naamini ni malalamiko ya dhuluma ya haki ya kuishi Ya mtoto wake, ambayo pia anakuwa anaona na yeye mwenyewe yuko karibu sana na kudhulumiwa haki ya kuishi, lakini mwisho yote inaonekana bwana hey, kilikwenda kirudi. Mimi nachosema, ikiwa mi sijui masuala ya hakimu, nachojua hakimu anasimama kwenye nafasi ya mahakama. Hakimu anafanya maamuzi yeye pale kama mahakama, yeye ndo anakuwa ana. Sasa mwisho yote ninachojua ni kwamba hivi vitu okay, yes, unaweza ukasema msianze kusema mahakama inapangwa. Mimi nachosema mimi ni kwamba mahakama hiyo ikitoa hukumu, hata hakimu, usiseme mahakama, sema hakimu. Hakimu ndo mtukufu wa mahakama, ndio maana wakiingia wote wanainama hivi, manake yeye ndo mahakama wakati ule, saa ile kesi inayokuwa inaendelea. Kwa ikiwa mahakama itatoa hukumu ya aina yoyote, ya aina, mimi niwaambie, sio tu Mbarikiwa atakuwa hajapewa haki yake. Tanzania kuna mahakama. Mimi nawaambia tutakuwa tuna mahakama fulani butu mno, mahakama butu, yani mahakama kama vile vikopo fulani. Sasa unaitukana mahakama wewe, yani kwa kweli, yani unatakiwa ufanyiwe kama ukatili. Yani wewe inabidi tukupige ndani. Hamna, situkani, ila tu tutaona itachukua maamuzi gani, tutaona au tutaangalia. Mimi niko naangalia tu, naangalia kwamba itachukua maamuzi gani. Mimi niko kwa sababu mwisho yote haya mambo msitufanye watu machizi katika mambo ambayo yanaeleweka kwa akili timamu, kwa ufahamu wa kawaida, kwa akili za kawaida. Mtu alikiri print out mnayo, mamlaka mnazo za kwenu. Ndio maana tulishawaambia kwamba Mbarikiwa angeenda kulalamika wapi? Angeenda kushtaki wapi? Haya, ona nyie malalamiko mmeyageuza kesi. Yale malalamiko mlipogeuza kesi, mnataka kumpiga miaka fulani au faini. Haya, mi niko nawaangalia. Yaani hii kesi pona pona yenu mahakama, pona pona yenu kuonekana nchi hii Tanzania tuna mahakama, tuna vyombo vya kutafuta haki. Pona pona yenu ni Mbarikiwa aonekane hii kesi ameshinda, na tunajua kushinda ni vigumu mno, na kama tu atashindwa kwa namna yote, hata mwambie alipe faini, mtakuwa mna mahakama ya kibwege mno, ya kibwege, ya kipumbavu, ambayo haifai mtu yeyote kupeleka malalamiko yake. Haifai mtu yeyote kupeleka malalamiko yake. Unapelekaje malalamiko kwenye mahakama ambayo kielelezo namba moja cha utetezi wa hao waliomshtaki kuonyesha kwamba ni wa kweli wameshindwa kukiita, wameshindwa kukileta kwenye mahakama? Hiyo ni mahakama tena hiyo? Najua kuna falsafa kadha wa kadha za kuyatafsiri maneno yangu. Kuna falsafa kadha wa kadha za kusema, unajua wewe, yani labda baba yako ameshaanza kuongea kwa lugha za ustaarabu, wewe unaongea lugha za ovyo. Hapana, sijajua wewe unaweza ukachukuliaje. Lakini kama kuna chombo kinaitwa kinatetea haki, alafu ni chombo ambacho mtu amelalamika kinamshtaki. Okay, kilichomshtaki sio mahakama, ni polisi wamemshtaki. Baada ya kumshtaki, malalamiko yamepelekwa kwenye hicho chombo. Hicho chombo kinashindwa kusimama in between, kinasimama kwenye upande fulani, kwa sababu ule upande fulani kuna jamhuri, kwa sababu ule upande fulani, sababu jamhuri sijajua kama kweli kuna kesi huwa inashindwa, yani kama kuna shtaka la fulani dhidi ya jamhuri sijajua, kwa kuwa nadhani hata wao wenyewe wanaokuwa pale mahakamani wanakuwa pia jamhuri ndio iliyo waajiri kwa namna moja nyingine. Anyway, mimi niseme kwamba nafahamu tutaishi na kufa pia tutakufa, lakini pamoja na hayo, maeneo ambayo yanaweza akawa yanatakiwa kupigiwa kelele, hayo tutayapigia kelele. Mimi najifahamu mwenyewe kwamba naweza nikawa niko kwenye hatari kutokana na ninayoongea. Ndio maana niko kwenye mpango nishone ile nguo ya wafungwa wa kunyongwa ile wa blue ile, na niandike huku nyuma kwamba ni marehemu mtarajiwa, kwa sababu unakuwa unaonekana unatetea mtu ambaye ni kama hakutakiwa kutetewa. Lakini mimi kwa upande wangu naamini kila mwanadamu ana haki ya kuishi, na ni kwa sababu ana haki ya kuishi, pia haki yake ya kuishi ikidhulumiwa, tumtetee tu, tumuongelee kwa moyo, Hata kama wewe utaona hamna maana bwana, kwani mtoto Mbarikiwa alikuwa kitu gani? Alikuwa kitu. Alikuwa kitu. Mimi siwezi nikaongea tu mengi. Siwezi nikaongea mengi kwamba ni nini na nini na nini aliwahi kufanya whether kwenye maisha yangu au aliwahi kunisaidia, kwa kuwa mengine anaweza akatia uchungu baadhi ya watu. Lakini mimi niseme alikuwa ni zaidi ya mtoto, alikuwa ni zaidi ya kusema tu ni mtoto sijui anaimba, ni zaidi ya hayo. Anyway, mimi nitasimama daima kwenye wajibu wa Biblia kwamba upendo ni kuwa tayari hata kuutoa uhai wako au uhai wangu kwa ajili ya mtu. Upendo sio tu kule kusema bwana mimi niwaambie kweli kwamba Mungu tu anishike na anisaidie, kwa kuwa maneno ya kweli yana hatari, lakini kwa kadri ya neema ya Mungu nitazidi sana kupiga kelele juu ya Mbarikiwa. Siku moja nilikuwa napita mahali fulani nikasema, bwana Mbarikiwa ametoka. Sema ndio ametoka, lakini mimi mlijuaje kwa ndugu yake? Akasema tulikuwa unamtetea. Mimi nikasema ndio, lazima tuongee kwa sababu hawa watu wametugeuza sisi kama vile vikaragosi fulani. Anyway, katika waraka wa kwanza wa Yohana 3:16, katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu, imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka gerezani akiwa kwenye hatari kubwa kurudi gerezani, lakini bado hataacha kupiga kelele dhidi ya dhuluma na kila uonevu unaoendelea. Kristo awe pamoja nanyi, tazidi kutangaza na kupigia kelele maneno haya kwa nguvu zote. Amen.